Mbio hizi za NBC Marathon zimedhaminiwa na benki ya NBC kama nilivyosema, na kwa kweli madhumuni yake makubwa ni kuchangisha pesa kwa ajili ya wenzetu ama kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo utaona kwamba hilo ndo lengo kubwa kwa sasa. Kama litabadilika labda litakuja kubadilika baadaye, lakini lengo ni hilo. It is a marathon, lakini ni charitable ya kuhakikisha kwamba benki ya NBC of course na kwa kutumia na wananchi watakaoshiriki katika mchezo huo tunachangia katika kukabiliana na tatizo hili la kansa. Sasa kama nilivyosema, tulikuwa tunapokea taarifa na kulingana na taarifa tuliyoipata leo ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na tunataraji kuwa na washiriki zaidi ya 3,000 kwenye mbio hizi za kesho. Watu 3,000 sio watu wachache, ni watu wengi sana. Na watu wanaendelea kufanya usajili, na usajili ni 25,000, na unapata package ambayo ina t-shirts, ina namba, ina vitu vingi ambavyo baadaye Kalage atakuja kuviongelea vizuri. Sasa registration ni kwenye mfumo na kuna vituo vinne Dodoma hapa ambavyo watu wanaendelea kuregister, na hivi pia vitakuja kuongelewa vizuri baadaye na mhusika atakapokuwa anaongea, lakini ni kwamba ni electronically na idadi ile ikifika watu 3,000 itajikata yenyewe. Hauni kama nilivyosema ni mbio kubwa, na huu ndio uzoefu wa kimataifa kwamba ikifika idadi inayotakiwa basi huwa inajikata yenyewe. Mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tayari ameconfirm, na yeye mwenyewe atashiriki kwenye mbio hizo na yuko fiti kabisa kwenda kushiriki mbio kesho. Kama nilivyosema, benki ya NBC imesponsor pamoja na vitu vyote ambavyo wamefadhili, lakini pia watakuwa na zawadi zitakazogharimu zaidi ya milioni 45.4. Kwa hiyo utaona kwamba ni tofauti sana na nyingine ambazo zimekuwa zinafanyika, kwa maana wale washiriki mbalimbali ambao watashinda basi pamoja na mambo mengine, lakini watanyakua kwa ujumla wake kitita kinachofikia milioni 45.4. Sasa vile vile ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na kuhakikisha kwamba hata watakaokuwa uwanjani wanaendelea kusubiria washiriki, kwa sababu kwa kawaida mtu atakaye kwenda kilomita 42 atarudi baada ya masaa mawili. Hakuna ambaye amewahi kurudi baada ya saa moja, ni masaa mawili na points na kuendelea. Sasa tumeona kwamba watu watakuwa uwanjani, ni lazima burudani ziendelee, na hii na yenyewe ni kwa mara ya kwanza kabisa ambako wasanii zaidi ya watano watakuwa wanatumbuiza katika vipindi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba burudani inaendelea ndani ya uwanja. Na wasanii ambao wamesha confirm mpaka sasa hivi watakaoshiriki ni pamoja na Rayvanny, pamoja na Monde, Bushoke na bendi yake, kwa maana ya kwamba Bushoke na mtoto wake na bendi ile anayomiliki, lakini vile vile msanii nguli Kala Jeremia naye atashiriki, na vile vile tumemwalika na amesha confirm DJ Led Sweet, nafikiri wengi mnamjua DJ mwanamama huyu ambaye kwa kweli ananyanyukia kwa kasi sana katika fani hii ya muziki, na yeye atashiriki. Lakini vile vile waandazi wameandaa kwamba burudani nyingine zitaendelea, kutakuwa na mambo ya nyama, kutakuwa na mambo ya supu. Sasa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mtu atakayekuja pale kesho ni burudani, hana haja ya kukimbilia kwenda maeneo mengine, vyakula viko pale, burudani iko pale, muziki inaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri, na kwa kweli itakuwa ni ugeni mkubwa, na tunashukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na wasaidizi wake wamejipanga vizuri. Taarifa tulionayo ni kwamba kutakuwa na wawakilishi kutoka katika kona zote za nchi yetu. Wengi watatoka na mabasi Dar es Salaam, tunapata habari watatoka watu Moshi, tumepata habari watu wanatoka Mwanza, Imetoka habari watu Dar es Salaam ndio usiseme wengi zaidi. Kwa hiyo Dodoma tutakuwa na ugeni mkubwa. Sasa mimi nimetangulia tu kusema hayo kwa upana wake. Sasa nitatoa nafasi kwa Kalage kama nilivyosema, yeye ana kofia mbili. Kwanza ana